Hospitali kukoje? Ukienda hospitali kukoje? Sasa kama huna bima, kwanza kama una bima, tuanzie na wale wenye bima. Kama una bima, ile bima inakutibu kwa kila ugonjwa, inakununulia kila dawa unaambiwa upate. Juzi wiki iliyopita wameondoa madawa ya aina ya madawa 138 ambayo wanasema hayo kama unayataka hayalipiwi na bima. Maana yake sasa bima ile faida yake ni nini? Faida yake ni nini zaidi ya kunyang'anya kidogo ulicho nacho? Sasa hata ukiwa na ile kubwa, kuna watu wanalipishwa shilingi 1,900,000 kwa ajili ya bima, wazee wenye umri wa miaka 60 kuendelea. Lakini hiyo bima haitibu magonjwa yanayosumbua wazee sana, magonjwa ya kansa, ini, figo, ya magonjwa yote ya uzeeni. Lakini unatolewa 1,908,000. Ni haki hiyo? Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Kwenye afya, kwenye hiyo habari ya afya, sisi tumesema hivi ndugu zangu, sisi wa Chadema tumesema hivi, tukipata serikali tarehe 28 Oktoba, tutahakikisha kwamba kila Mtanzania, kila mtu anayekaa nchi hii atakuwa kwenye bima ya afya. Sasa tofauti yetu, nataka nieleze tofauti yetu na bima yao. Tofauti yetu na hii bima ambayo haiwasaidii ni nini? Kwanza, tofauti ya kwanza kabisa ni kwamba bima tunayoisema sisi itamhusu kila mtu anayekaa nchi hii, uwe raia au sio raia. Kwani ukiugua si unahitaji dawa na wewe? Kwa yeyote ambaye ni mkazi atahusika na ile bima. Bima hii ya sasa hivi, ukiwa na mtoto akifikisha miaka 18 tu unaambiwa huyu ameshakuwa mtu mzima, hayupo kwenye bima. Hata kama hana ajira ni mtegemezi wa kwako. Nasema uongo? Sasa bima yetu sisi ni kwamba kama wewe bado mtoto wako anakutegemea, amefikisha miaka 18, 19, 20, lakini bado unaishi naye, ukipata bima yako wewe baba au mama, inawakava wote wa nyumba yako wanaokutegemea. Sasa mimi ndugu zangu, sinafahamu nimekaa nje miaka 3 nikitibiwa. Nje ndivyo wanavyofanya, wanahakikisha kwamba kila mtu yuko kwenye bima. Ukifanya hivyo, kwa sababu kila mtu analipia, gharama zinakuwa kidogo, gharama inakuwa kidogo kidogo, sawa sawa. Sio wote wanaugua, au sio?